Falamma mata Muawiya, sasa Muawiya kafa, si kuna mkataba ulipita baina ya Hasan na Hussein na Muawiya kwamba hakuna vurugu, mimi ndo nitakuwa mtawala wenu. Wakaridhia bana, wewe ndo utakuwa mtawala wetu na hivi na hivi na hivi. Na jitahidi kutulia tusitoke nje, lakini kuna vitu vinaingia ingia, tuviache, tutakutana navyo huko mbele ya safari. Sasa falamma mata Muawiya, Muawiya alipofariki, kuweni makini jamani, kuweni makini na kusikiliza hii habari. Falamma mata Muawiya, alipofariki Muawiya, wanqadat muddatul hudna, na ukamalizika muda wa sulhu, allati sulhu ambayo kanat tamna'u al-Husaina, ilikuwa inamzuia Husain ibn Ali alayhi assalam min ad-da'wati ila nafsihi, kuilingania nafsi yake, kulingania kwenye nafsi yake. Sulhu ilipopita, Muawiya amefariki, adhhara amrahu bihasabi al-imkan, akadhihirisha jambo lake kwa namna inavyowezekana. Jambo lake lipi alidhihirisha? La, mimi ni kiongozi. Baada ya nani? Baada ya Muawiya kufariki. Haya. Wa abana an haqqihi, na akadhihirisha haki yake, liljahilina bihi, kwa wale wasiojua hali hiyo. Wa abana an haqqihi, na akabainisha haki yake, liljahilina bihi, kwa wale wasiojua haki hiyo, halan bihali, hali kwa hali. Kwa maana sasa akaanza kufanya da'wa kama vile da'wa ya mtume ya siri ile baada ya kupewa utume, kwamba jamani, mimi ndio kiongozi wenu, sawa? Mimi ndio kiongozi. Hili jambo lilikuwa nimelikalia kimya tu kwa ajili ya ule mkataba na Muawiya. Sasa Muawiya ameshafariki, kwa mimi ndio kiongozi wenu. Kwa akawa anafanya dawa kidogo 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 kidogo, ila anijtamaa lahu fi dhahiri al-ansar, mpaka walipokusanyika kwake yeye kwa dhahiri watetezi. Yani hawa watu waliokusanyika kwake yeye, ukiwaangalia kwa dhahiri ndio watetezi wake. Baada ya kuwa ameshapata kundi la watu ambalo ndio watetezi wake, fadaa alayhi salam, akalingania alayhi salam ila aljihadi, kwenye jihadi. Unaona hii ibara iliyotumika hapa, ila aljihadi. Hili neno jihadi neno la kisheria, halitumiki isipokuwa katika mapigano baina ya Waislamu na makafiri. Na ikiwa wanapigana Waislamu kwa Waislamu, haiiti jihadi, inaitwa harbu, vita. Kwenye Kiswahili mnasema nini? Vita. Kwenye Kiarabu wanasema harbu. Ndio maana ile fitna baina ya Ali na Muawiya, sawa, walivyopigana baina ya Ali na nani? Na Muawiya, ile haikuwa jihadi, ile ni harbu, sawa, ile ni vita. Na ndio maana hapakuwa na mateka wala hapakuwa na ngawira. Lakini hapa amesema ya kwamba Hussein ibn Ali baada ya kupata wale watetezi, fadaa alayhi salam, akalingania alayhi salam ila aljihadi, kwenye jihadi. Anamaanisha ya kwamba wale ambao alikuwa anapambana nao Hussein sio Waislamu, ni makafiri. Washammara lilqitali, na akajiandaa kwa ajili ya kupigana. Kipindi anafanya haya maandalizi, yeye ni imamu au sio imamu? Ha? Ni imamu. Ni imamu wa watu wote au ni imamu wa watu maalum? Twendeni pamoja. Kipindi anafanya haya mambo, kwa sababu baada ya Muawiya kufariki, si mkataba ukawa umemalizika wa sulhu ile, akaanza kuwaelezea watu, mimi jamani ni kiongozi, Sawa? Kipindi hicho kiongozi ni nani? Ni Yazid bin Muawiya. Sababu baada ya Muawiya kufariki, madaraka yalichukuliwa na mtoto wake Yazid ibn Muawiya. Sasa yeye akawa anawalingania watu kwamba yeye ndio kiongozi, lakini tayari kiongozi mwingine yupo. Alipopata watu wa kumtetea waliomuunga mkono katika haya madai yake, akajiandaa kwa ajili ya jihadi. Jihadi anajiandaa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kumpiga nani? Yazid bin Muawiya, ambaye kwa mashia ni kafiri, sio Muislamu. Sawa? Watawajjaha biwaladihi wa ahli baitihi, na akaelekea na watoto wake na watu wa nyumbani kwake, min haramillahi, kutoka kwenye haramu ya Allah ambao ni Makka, wa harami rasulihi, na haramu ya mtume wake ambao ni Madina, nahwa al-Iraq, akaelekea sehemu za wapi? Za Iraq. Sababu kipindi Yazid bin Muawiya anachukua madaraka, Hussein alikuwa yuko wapi? Yuko Madina. Kwa hiyo akatoka zake Madina akaenda wapi? Makka, na akatoka Makka akaenda Iraq. Kwa watawajjaha, akaelekea biwaladihi, na watoto wake, wa ahli baitihi, na watu wa nyumbani kwake, min haramillahi, kutoka katika haramu ya Allah ambayo ni Makka, wa harami rasulihi, na haramu ya mtume wake ambayo ni Madina, nahwa al-Iraqi, akaelekea sehemu za Iraq. Iraq alikwenda kufanya nini? Lilistinsari, kwa ajili ya kuomba utetezi, kwa ajili ya kuomba nusra. Sawa? Kwa ajili ya kuomba nini? Nusra. Hiyo nusra hiyo anaiomba kwa nani? Biman da'ahu min shi'atihi, kwa wale ambao walimuita yeye katika mashia wake, ala al-a'dai, dhidi ya maadui. Pigia mstari hapo. Wale ni nani? Alitoka wapi? Alitoka Madina akaenda Makka, akatoka Makka akaenda wapi? Iraqi. Alikwenda kufanya nini? Iraqi alikwenda kuomba nini? Nusura na utetezi. Utetezi huo na nusura hiyo anaiomba kwa nani? Biman da'ahu, kwa wale ambao walimuita yeye, min shi'atihi. Hii watatafsiri wao wenyewe. Min shi'atihi, katika wale mashia wake, ala al-a'da'i, dhidi ya maadui. Kwa maana waliomuita Hussein ni kina nani? Ha? Mashia. Jamani, hichi ni kitabu cha nani? Cha Kishia. Mwana wa chuoni anaandika kitabu hichi ni mwana wa chuoni nini? Wa Kishia. Anathibitisha ya kwamba waliomuita Hussein ni mashia, mashia wake wenyewe. Haya, walivyomuita Hussein, Hussein hakwenda. Kwanza hakwenda yeye. Waqaddama amamahu, akamtanguliza mbele yake ibna ammihi, mtoto wa ammi yake Muslim ibn Aqil, Muslim ibn Aqil radiyallahu anhu wa ardahu. Amemridhia kwa sababu kwake yeye huyu ni Muislamu, sio kafiri. Lakini akimtaja Umar, Abu Bakari, nani? Hakuna. Kamtaja nani hapa? Muawiya bin Abi Sufyan? Hakuna. Hakuna. Hao si wa kuridhiwa hao. Kwa sababu hawa mashia hawa, kama tulivyoeleza jana kwa ufupi, Muawiya alipofariki wakaandika barua takriban elfu ngapi? 2000. Wakatuma wajumbe takriban 150. Jamani, kamwateni Hussein aje. Hussein alipofika Makka akakutana na huu ujumbe. Masahaba walimkataza, usiende, hao jamaa waongo na mashani waongo.
Sawa, tokea zamani mpaka sasa waongo upita maelezo. Usiende, hawa waliokuita hawa watakugeuka, hawa watakuja kukuua wewe, usiende. Hussein akashawishika, wamekuja watu kumshawishi, twende, achana nao, twende. Hussein akaona amtangulize nani? Ndugu yake, akamwita Muslim. Baba Muslim, njoo. Hizi barua unazoziona hizi ni barua za watu wa Iraq. Na hawa wazee unawaona hawa wajumbe hawa wametoka Iraq. Wananiita mimi niende. Sawa? Sasa ninakuomba wewe nenda kule ukaangalie haya wanayoyasema haya ni kweli yapo. Kama kweli yapo, naomba uniandikie barua, mimi nitakuja. Na kama hayapo, niandikie barua usije. Sawa? Akamtanguliza Ali Muslim. Muslim akafika kule katika mji wa Kufa, wakampokea, wakampatia bai'a, wakaandaa silaha, mwambie Husaini aje, sisi tuko pamoja na yeye, Husaini asiye na wasiwasi. Muslim akaandika barua, bwana njoo, hawa jamani wa kweli, tumeshajiandaa kwa hili na hili na hili na hili na hili. Sasa Ubaidullah ibn Ziyad kaingia katika mji wa Kufa, si hana jeshi. Kwa cha kwanza alichokifanya Ubaidullah ibn Ziyad ni kumuua Muslim. Atamuua vipi Muslim? Na Muslim ana jeshi kubwa, ana silaha, na tayari ameshapewa bai'a kwa ajili ya nani? Ya Hussein. Kwa hiyo Ubaidullah kwa kuwa anajua watu wa Kufa mashia ni waongo na ni watu wa khiana, akawaita akawalaghai kwa maneno na hivi na hivi, mpaka wakamgeuka wakawa upande wa Ubaidullah ibn Ziyad, sawa, na wakamuua Muslim. Kipindi Muslim anauawa chini ya mikono yao, tayari Muslim ameshaandika barua kumpelekea nani? Hussein, njoo. Siku ambayo Muslim anauawa tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja, ndio siku ambayo Hussein anatoka Makka, anaanza safari ya kwenda wapi? Kufa. Hussein anafikiwa na habari ya kwamba Muslim ameuawa, tayari anakaribia kufika katika mji wa Kufa. Si tumeelewa? Ndio hapo Sheikh anasema hivi, waqaddama amamahu, akamtanguliza mbele yake ibn ammihi, mtoto wa ammi yake Muslim ibn Aqil radhiyallahu anhu wa ardahu, lid'awati ila al-bay' ila Allah, kwa ajili ya kulingania kwa Allah, walbai'ati lahu ala al-jihad, na kuchukua bai'a kwake yeye kwenye jihadi. Yani Muslim nenda kafanye da'wa kule, watu watuamini sisi kama ndio viongozi, lakini chukua bai'a kwa ajili ya kujiandaa na jihadi. Pigia mstari haya maneno yanayofuata yote haya mpaka nitakaposema tosha hapo. Fabayahu ahlul Kufa, wakampatia bai'a watu wa Kufa. Watu wa Kufa ni mashia au ni ahlus sunna? Mashia. Wakampatia bai'a nani? Muslim. Ala dhalika, juu ya jambo hilo. Jambo gani? Jambo la kumsubiria Husaini. Waahaduhu, na wakampatia yeye ahadi kwamba usiwe na wasiwasi Muslimu, mwambie Husaini aje. Wadhaminu lahu nusrata, na wakadhamini kwake yeye nusra, utetezi, wanasihata, na nasaha. Wawathaqu lahu, na wakakubaliana na yeye fi dhalika, katika jambo hilo. Waaqaduhu, na wakafunga naye mkataba. Fabayahu ahlu al-Kufa, wakampatia bai'a watu wa mji wa Kufa, ala dhalika, juu ya jambo hilo. Jambo gani tumesema? Jambo la nani? La Hussein. Sawa. Waahaduhu, na wakampatia ahadi. Wadhaminu lahu nusra, na wakadhamini kwake yeye nusra, sisi tutakunusuru, usiwe na wasiwasi. Wanasiha, na nasaha. Wawathaqu lahu, Na wakakubaliana na yeye fi dhalika, katika jambo hilo, wa aqaduhu, na wakafunga naye mkataba. Thumma lam tutli almuddatu bihim, kisha haukurefuka muda kwa wao. Kwa wao kina nani? Ha? Haukurefuka muda kwa wao, hatta nakathu bai'atahu, mpaka wakaivunja bai'a yake. Bai'a ya nani sasa walivunja? Bai'a ya Muslim ambayo ilichukuliwa kwa niaba ya nani? Ya Hussein. Wa khadhaluhu, na wakamnyima nusra nani? Muslim. Wa aslamuhu, na wakamsalimisha kwa nani? Kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Yani walikuwa, tutakuja kusoma huko mbele, sawa? Ubaidullah baada ya kuita wale wazee akawadanganya danganya pale hivi na hivi, wale wale waliompokea Muslim wakampatia bai'a, wakaandaa silaha, ndio waliotoka wakaenda kumkamata Muslim wakampeleka kwa nani? Kwa Ubaidullah ibn Ziyad, na akamuua mbele yao. Ndio akasema kwamba thumma lam tutli almudda, kisha haukurefuka muda bihim, kwa wao, hatta nakathu bai'atahu, mpaka wakavunja bai'a yake, wa khadhaluhu, na wakamnyima nusura, wa aslamuhu, na wakamsalimisha kwa maadui zake. Fakutila bainahum, akauliwa mbele yao, walam yamna'uhu, wala hawakumzuia. Mpigie mstari hapo, maneno mazuri kabisa. Darasa yetu ishaishia hapo au tuendelee? Yani tayari Hussein ashajulikana nani aliyemuua. Kisha akasema hivi, wa kharaju ila al-Husayn, wakatoka. Kina nani wakatoka? Watu wa mji wa Kufa. Wa kharaju, na wakatoka, ila al-Husayn, wakamfuata Husayn alayhi salam, fahasaruhu, wakamzingira. Watu wa Madina walifanya hivyo au watu wa Maka jamani? Watu wa mji wa Kufa. Fahasaruhu, wakamzingira, wamanauhu almasira fi bidadillah, na wakamzuia kwenda katika miji ya Allah. Hakuna kutoka hapa, wewe utakaa hapa hapa. Hussein aliwaomba sana, jamani niacheni, kama mmeamua kunibadilika basi naomba mniruhusu nirudi zangu kule kule nilipotoka. Hamna kutoka, sawa. Wattaruhu, na wakambana wakamlazimisha, ila haithu, katika upande ambao la yajidu nasira, hawezi kupata mtetezi, wala mahraban minhum, wala mahala pa kuwakimbia wao. Walimdhibiti kisawasawa, hakuna, hana mahala popote pa kuchomoka. Wahalu bainahu wa baina ma'i al-Furat, na wakamzuia baina yake yeye na baina ya maji ya mto Furat, hatta tamakkanu, mpaka wakamakinika, minhu, kwake yeye, wakataluhu, na wakamuua. Kina nani? Ha? Famadha alayhi salam, akafariki alayhi salam dhamana, akiwa na kiu. Na ndio maana kuna baadhi ya mashia siku ya tarehe 10 hawanywi vinywaji, juisi, ndio soda hawanywi, ili watu, na wengine pia maji hawanywi, wanakaa na kiu kama alivyokuwa na kiu nani? Hussein. Mujahidan, ni mwenye kupigana jihadi, sabiran, mwenye kusubiri, muhtasiban, anatarajia malipo kwa Allah, madhuluman, mwenye kudhulumiwa. Qad nukithat bai'atuhu, imevunjwa bai'a yake. Nani aliyevunja bai'a? Ha? Nani alivunja bai'a? Shia ahli al-Kufa ndio waliovunja bai'a. Wastuhillat hurmatuhu, na ikavunjwa heshima yake. Walam yufa lahu bi'ahdi, wala haikutekelezwa ahadi yake. Wala ru'iyat Fihi dhimmatu aqdin, wala haikuchungwa kwake yeye ile dhima ya mkataba, kwamba hawa walifunga mkataba hawa, sawa, kwamba watamnusuru. Shahidan ala ma madha alayhi abuhu wa akhuhu alayhima afdalu salati warahmatu taslim. Shahidan, akiwa ni shahidi, ala ma madha alayhi abuhu, juu ya hali ambayo aliipitia baba yake, wa akhuhu, na kaka yake, alayhima afdalu salati warahmatu wataslim. Kwa maneno haya aliyemuua Hussein ni nani? Al-Mufidi kamaliza. Si tumeelewana? Al-Mufidi mfanya nini? Kamaliza. Kwa hiyo Mashia ndio waliomuita, ndio waliochukua ahadi, ndio waliovunja ahadi, ndio waliomgeuka na ndio waliomuua. Na ndio maana katika kitu ambacho Mashia kinawauma sana ni tukio hili. Si Mashia wa sasa, kuanzia yani siku ambayo Hussein aliuawa, baada ya kuuawa tu walijuta sana, walijuta sana. Kwa nini tumemuua mjukuu wa Mtume? Kwa nini? Tutasema nini sisi? Wakawa wanafikiria tufanye nini? Sawa, wanalia, wanajipiga piga. Hii kujipiga piga haijaanza leo. Wakasikitika sana, mpaka kuna mmoja katika wao akawaambia wenzake, sijifanye toba gani? Maana tumemwita sisi wenyewe, sawa, tukampa ahadi tutamnusuru, sisi wenyewe tukamgeuka, Alafu huyu Ubaidullah ibn Ziyad alikuwa hana jeshi, jeshi letu sisi wenyewe. Hapana jamani, sisi tutengeneze jeshi letu, tulite jeshi Tawabina. Wakatengeneza jeshi likiitwa jeshi At-Tawabina. Sasa hawa jeshi Tawabina hawa ni katika wale waliomuua Hussein. Sasa wenyewe wameshatubia. Sasa kile wakifanya tauba ile damu inawazunguka. Wakaenda kuwaua wenzao wote. Na wakamfuata Ubaidullah ibn Ziyad wakaenda kumuua. Ni akili kweli? Kumbe inaonekana uwezo kumnusuru mlikuwa nao. Yaani ni jeshi lilichomoka, jeshi Tawabini likaenda kuwaua wenzao wote. Hawakutosheka na hapo, wakamfuata Ubaidullah kule na wenyewe wakamuua. Wakakaa, hapana, bado. Sasa tufanye nini? Ndio sasa kila mtu asema basi tufanyeni hivi, sawa, ikifika Muharram tufanyeni hivi, basi tufanyeni hivi, yeye tufanyeni hivi, hiyo ndio inakwenda kila wanaokuja wanafanya mpaka katika hii zama tunazoona ndio wanajipiga, wanafanya maandamano, wanatoa sadaka, sawa, hawali nyama siku ya tarehe 10, wanafanya mambo mengi. Hii ni nini? Ni sunna ya wale wazee wao waliofanya ule uhalifu. Sasa jambo ambalo natakiwa walifanya ni kuto kuelezea hii historia kiuhalisia. Yaani Waislamu wasijue kabisa hili jambo. Lakini sasa kwa maajabu ni kwamba kwenye vitabu vyao wameeleza. Sasa unaweza ukashangaa shekhe kama huyu mkubwa, sawa, ameeleza hivi kwamba waliomuua Hussein ni watu fulani, ndio waliomuita, wakamdanganya, wakamfanya hivi na hivi. Lakini huyu huyu ikifika sehemu fulani anawalaumu hawa mashia kwamba wamefanya kosa, sawa, lakini hapo hapo anawalani wale Banu Umayya wamefanya nini? Kosa. Sasa Banu Umayya wamefanya kosa gani? Yaani kosa la Banu Umayya ni kosa lipi? Si mnanielewa? Lakini jamani, sasa hapa inshallah katika darasa yetu ya kesho tutaanza rasmi sasa kusoma kile kisa chenyewe. Hapa ameelezea kisa kwa nini? Kwa ujumla. Tutaanza kusoma kisa chenyewe. Tutasoma kidogo kidogo na mtanivumilia kwa sababu ile sehemu ambayo nimepanga nitasimama, yani nitaenda mpaka nisimame hapo.
Kwa hiyo tu as-sabru ala al-adha, subira juu ya maudhi. Mmenielewa? Na ninawaomba mfuatilie hichi kisa vizuri, kwa sababu kusoma ni raha, afu ujinga ni karaha. Ukishajua ule ukweli unapata utulivu mkubwa sana. Jamaa kumbe waongo hao. Sasa mimi sitaki nyinyi mjue ule ukweli kwa njia za hamasa hamasa. Mimi nataka ule ukweli muujue kupitia kwenye vitabu vyao wao wenyewe. Allah tufanyie wepesi. Kesho kabla ya darasa nitawauliza mmeelewa nini kuhusu hizi habari tulizosoma leo. Kwa kila siku tunakwenda mbele tunaulizana ili twende pamoja. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la